Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, inakuwaje? Jina langu ni Shafi the Honest. Mbele yangu niko na moja kati ya wasanii lakini pia producer ambao wanafanya fresh sana kutokea wilayani Nachingwea. Of course tutampa option kwanza aweze kujitambulisha kwa ambao hamfahamu, na tutaendelea kupiga na story nyingi zaidi. Mambo vipi mzee?
Kama kawaida ni aje?
Ushindi unyama?
Uhakika.
Kwa ambao hawakufahamu kwanza, tungependa ujitambulishe kwanza kwa majina yako ya sanaa, unafahamika kama nani, then tuendelee na segment nyingine.
Mi kwa majina naitwa LizzNation, ni msanii lakini pia ni producer kutoka Nachingwea.
Okay, LizzNation, kwanza hongera kwa kazi kubwa ambazo unazifanya. Sisi kama Shafii TV Online tumekuwa mashabiki zako wakubwa sana. Sasa nimepita pita kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii nikakutana na updates kuwa LizzNation yuko under label ambayo inafahamika kwa jina la Good Sound ambayo inasimamiwa na mwanetu Amini Spiz Moko. Tulikuwa tunataka tufahamu hii issue ina ukweli kiasi gani?
Issue ni kweli kwa upande wa kazi za music ukiachana na production za LizzNation, kwa music kama music, muziki wangu utakuwa unasimamiwa na hii lebo mpya ambayo nimeingia ambayo inaitwa Good Sound. Yes.
Okay. Kuna baadhi ya story kutokea mtaani, kuna baadhi ya watu sasa wanasema Spiz Moko LizzNation ni ndugu yake kabisa, wametokea mbali huko, na ndio maana LizzNation akaamua kumsaini, I mean Spiz Moko akaamua kumsaini LizzNation. Watu wanasema mbona kama hii record label imesainiwa kiundugu undugu zaidi. Alitakiwa ajibu mwenyewe Spiz Moko, lakini wewe kama msanii nafikiri mmeshakaa mkapanga mikakati mingi. Hii issue ina ukweli kiasi gani kuwa Good Music ina saini inaenda kiundugulization zaidi, au tutegemee pia wasanii wengine kuwaona kwenye hii record label?
Japokuwa swali sio langu sana kulijibu, lakini kwenye swala la udugu udugu si kweli, lakini kwa sababu mimi nipo karibu na hii lebo, sio Lizi tu ndo atakuwa kwenye ile lebo. Kwa hiyo kutakuwa na nafasi nyingine za wasanii wengine zaidi na zaidi. Kwa hiyo haipo kwa ajili ya mtu na ndugu au haipo kwa ajili labda nipo naye karibu, haipo hivyo. Yeah.
Okay. Na kuna baadhi ya story wanasema kuwa kuna baadhi ya watu nimewasikia wamepata fursa ya kusikiliza ngoma yako mpya ambayo umeifanya, ngoma yako ya kwanza ambayo umeifanya under label inafahamika kwa jina la Mimi Nawe.
Mimi nao.
Sasa kuna stories zikasemekana kuwa mkwaju ni mkali by the way, lakini umesimamiwa na producer Amini Spiz Moko.
Yeah.
Stories zikaendelea tena. Spiz Moko maybe amempendelea ndugu yake LizzNation. Tunataka tufahamu pia kweli amekupendelea au hata wasanii wengine wakienda kufanya production kwa Spiz Moko watafanyiwa mixing kali kama ambavyo amekufanyia wewe na vocal kali.
Kitu ambacho unatakiwa kifahamu, ufanyaji wa producer kitu kikubwa inachangia na msanii mwenyewe. Yaani kama msanii haujitumi katika kufanya kazi yako, yani hata producer hawezi akawa na nguvu ya kutumia akili nyingi katika hiyo kazi. Kwa hiyo kikubwa kwa msanii yoyote ambaye atakuwa yupo serious, basi atapata kitu kizuri. Yaani sio kwa sababu eti ni mtu ambaye ananifahamu, hapana. Pia wewe mwenyewe kujituma, je, unafanya kazi au unafanya tu starehe? Kwa hiyo kwa msanii yoyote atakayeenda akajituma akafanya kazi vizuri, naamini atapata kitu kizuri.
Okay. Tuliona artwork ya press conference ilifanywa na brother Bush Icon, lakini baada ya kuachia ngoma yako tuliona pia artwork ya cover ya wimbo wako wa Mimi Nawe imefanywa pia na brother Bush Icon. Tunataka tufahamu Bush Icon ndiye official graphics designer wa Good Sound, kwa sababu tumeona cover nyingi na artwork nyingi anazifanya, au Bush Icon pia ni moja kati ya member wa Good Music, Good Sound.
Hilo sina majibu ya moja kwa moja, ingawaje kwamba asilimia kama ulivyosema asilimia 50-80 kazi za Good Music wa anazifanya yeye, lakini sina jibu la moja kwa moja. Mwenye majibu zaidi ni mwenye lebo.
Okay. Amini Rujela Icon ni mshikaji wako sana. Ni mshikaji wako ambaye hata wakati nawaona nilikuwa naona mna kitu kikubwa sana by the way. Na appreciate kitu ambacho mnakifanya. Wewe kwa sasa uko kwenye record label. Tutarajie pia na Rujela Icon kumuona kwenye lebo ya Good Sound au Rujela Icon ataendelea kuwa tu mshikaji kama back in the day?
Naamini Rujela ni mwanangu sana kama ulivyosema. Kwa hiyo ikitokea amekuja bado atakuwa mshikaji wangu, ikitokea hajaja pia ni nani? Ni mshikaji wangu. Kwa hiyo hata kama kuna kazi itafanyika, kwa sababu lebo haina maana kwamba ukiingia kwenye lebo kwamba hakuna nafasi ya kufanya kazi na watu wengine. Ni namna tu kwamba kuna vitu ambavyo vinabadilika, inakuwa sio tena mimi moja kwa moja kwamba mwanangu tuingie hivi, ila kazi itafanyika. Kwa hiyo na yeye hata yeye kwa sababu ni mtu ambaye anaimba vizuri, sidhani kama lebo itakuwa haimwangalii, labda tu ni muda ambao labda watakao kuwa kwamba sasa hivi kwamba Lizi labda amefika hatua fulani, au kwamba kwa muda ambao tuliofika tunahitaji kuongeza msanii katika watu ambao pia ukiwafuatilia kina Chingwea na Chingwea au kikwetu kwetu, Rujela pia yupo anafanya vizuri. Kwa hiyo hata lebo pia wao wenyewe wanahitaji mtu ambaye anafanya, yani sio kwenda kujifunza, anafanya, unaelewa? Pale ni kwenda kusapotiwa tu kufika sehemu ambapo unahitaji, sio kwenda kujifunza kuimba. Kwa hiyo Rujela ikitokea amekuja, naamini hata kama akisema anataka kuja, lebo haiwezi ika nini, hata kama lebo naamini lazima tu wanamjua na wanamfuatilia kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo Rujela ni mwanangu, atabaki kuwa mwanangu, haijalishi yani.
Okay, anyway, sawa. Sasa issue nyingine, I mean, wewe na Rujela ni washikaji fulani, artist fulani ambao mmekuwa mkifanya ngoma nyingi za I mean, mapenzi vitu kama hivyo, lakini mshikaji wako Rujela japo nikipata fursa ya kupiga naye story nitamuuliza hili swali. Ni watu ambao ngoma zenu of course wewe tumeona artwork yako, artwork ya Bush Icon umeshika ua, lakini pia Rujela Icon pia tumeona ni mtu fulani ambaye tumeona kwenye kazi zake nyingi anapenda kufanya kwenye maua. Hii issue ipoje? Issue ya maua ina siri gani? Wewe tumeona Rujela amekuambukiza na wewe umekuwa mtu wa maua, tumeona kwenye artwork yako umeshika pia ua. Hii idea inatoka kwa graphics designer kwenye label au ni wewe tu na mshikaji wako Rujela Icon mmeamua kukaa kwenda na hii style ya maua maua?
Mi kitu ambacho naweza nikakisema kwamba ua linaashiria upendo na wala sio ubaya. Kwa hiyo nyimbo ambayo nimeiachia ni ya upendo, ni ya kusifia mwenzako, naelewa. Kwa hiyo ile ua ni inaashiria tu ni upendo. Sasa sijajua kwa rafiki yangu au kwa mwenzangu bwana Makopa Kopa, yeye sijajua ana maana gani, kwa sababu yeye amenizidi kidogo, maanake kila engo ni maua, kwenye movie maua, kwenye
Kila kitu ni maua.
ni maua.
Bana, noma sana. I mean LizznAnation.
Yeah.
Tumeona baadhi ya record label wakimchukua msanii kumsaini. Nimeona, nimefuatilia sana record label nyingi za Bongo. Kama alikuwa na jina lake ambalo alikuwa analitumia as a solo artist, basi baadhi ya record label huwa wana change aidha kulinyumbua vitu kama hivyo. Tumeona kwa Mbosso wakati yuko Yamoto Band na solo artist alikuwa anaitwa Maro Mbosso, ameenda Wasafi, tumeona ikapatikana Mbosso, umeona. Lakini pia D Voice walimuongezea pale D Voice Jini na wasanii wengi, nimeona wasanii kadhaa.
Hivi hiyo unakuwa ni lebo au ni msanii mwenyewe?
Of course ndio nilikuwa nataka nije kwako. Ulishakaa na brother Spizmoko akakwambia kwenye bana hii LizznAnation hii kwa sababu ulikuwa unatoka nayo as a solo artist. Of course kwa mimi namna ambavyo nimefuatilia yawezekana, sio yawezekana. Lebo pia ina asilimia kubwa kwamba bana, kwa mfano mimi si ni Shaffih Honest, nilishakuwa solo artist as a Shaffih Honest. Sasa record label akaamua hatutaki Shaffih Honest. Tunataka tu Da Honest tu Prince Shaffih achana nayo. Nafikiri label ina mchango mkubwa wa kukaa nayo. I don't know. Sasa nipo kwa upande wako. Brother Spizmoko alishawahi kukaa na wewe akaona LizznAnation hii sasa hatuondoki nayo. Wewe ni msanii wa Good Sound. Tunataka tu tuje na hivi.
Jina lingine.
Umeona? So nilikuwa nataka nifahamu hilo.
Kwa hilo kwa upande wa huku hatujaongea chochote kuhusu jina, ipo hivyo hivyo. Kwa kama kutakuwa na mabadiliko, lakini sidhani kwa sababu kuchange, ujue watu tayari mimi nina watu ambao wananifuatilia.
Kwa
Kuwatoa kule ambapo wamekuzoea kuwapeleka sehemu nyingine kwa haraka haraka ni kitu ambacho kinaleta tashwishi. Hiyo aliweza Rujewa tu peke yake.
Kutoka kwenye Junior kuja kwenye Rujewa Icon.
Yes. Ila kwa haraka haraka ile kidogo inaleta changamoto, lakini hilo kiufupi hatujalizungumzia la kuchange jina au na nini, hapana.
Ikitokea sasa brother Spizz Moko anakwambia LizzNation, wewe ni mdogo wangu na mimi nataka tu change jina kwa sababu ya tunafahamu brother Spizz Moko ni mtu ambaye amefanya game, amefanya muziki muda mrefu, yupo kwenye production, kwa hiyo ana maono makubwa. Mimi mwenyewe na appreciate. Akakwambia LizzNation, japokuwa unaona LizzNation inaondoka, lakini bana mimi hapa nataka iwe Mkuranga boy, iwe Dizim boy hivyo,
Yeah. Yani
utakubali ama
kama ulivyosema ni kwamba kwenye upande wangu mimi wa music, yani kuimba ipo chini ya Good, kwa hiyo Good Sound.
Good Sound?
Kwa hiyo huko naamini sina nini nayo sana. Mimi nitadili na kazi nyingine ambazo naweza nikalijibu kwa moja kwa moja ni production yangu labda na kazi zangu binafsi. Ila kule manake mimi sina, nipo chini sasa. Kwamba oya hapa inabidi sasa hivi tufanye hivi, kwa hiyo tunaiangalia, tumeshauriana, ime make fresh tuifanye.
Okay, sawa. Ngoma yako tayari umeshaachia ya Mimi Nawe, na ngoma nimeona inafanya fresh, nimeona link zinatembea kwenye groups tofauti tofauti.
Yeah.
Unawaambia nini wakazi wa Nachingwea na watu wote ambao wanakufuatilia LizzNation ukiachilia mbali Nachingwea, na watu ambao hawafahamu kama tayari umeshaachia ngoma yako ya Mimi Nawe, wanaipata I mean, sehemu gani? Na kitu kingine ambacho maybe tumekisahau ambacho ungependa pia kukizungumzia kuhusiana na brother I mean Spizz Moko pamoja na Good Sound kiujumla.
Cha kwanza nawashukuru sana mashabiki zangu, lakini pia waendelee kunisapoti kama wanavyonisapoti kupata mziki mzuri kutoka kwa LizzNation. Lakini pia ngoma inapatikana kwenye akaunti yangu, akaunti zangu all platform ni LizzNation TZ. Lakini pia kuna pia unaweza ukaenda kwenye akaunti ya Good Sound pia ukaipata.
Okay. Bana, tulikuwa na mwanetu LizzNation kama ambavyo tumekujuza, mmoja kati ya wasanii kwa sasa tuko naye kwenye kofia ya usanii, lakini pia tulikujuza kuwa ni msanii ambaye amesainiwa katika record label ya Good Sound ambayo inasimamiwa na brother Amini Spizz Moko. Lakini pia brother Spizz Moko nilipata fursa kupiga na story, amesema itakuwa ni platform hata kwa wasanii wengine. Kwa hiyo tutarajie kuona wasanii wengi wanakuwa kwenye Good Sound. Kubwa ambalo linawahusia wasanii kuonesha appreciation kwa brother Amini Spizz Moko kwa sababu ameamua kujitolea. Kwa sasa nafikiri hapati chochote kwa sababu wasanii wengi bado ni wachanga, lakini kwa sababu mziki upo damuni na anafahamu vitu vingi kuhusiana na mziki, basi ameamua kuonesha support Nachingwea. Amini, usisahau kusubscribe kupitia Shafii TV Online ili usipitwe na updates nyingi zaidi. Behind the camera tuko na mwanetu CFCL TZ. Till next time, bye bye.